Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 17.
Aha.
Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee.
Aha. Aha. Ndio.
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa wana wa Yese
Aha. Nimemuona mmoja wao kaje kupiga
I've seen one of them.
Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
kakupigia gitaa. Ndio. Aha. Unasikia? Rudia hayo maneno. Sikiliza, hajaonekana tu kuja kupiga gitaa. Hajakubalika tu kuja kupiga gitaa.
He not only come to play the guitar.
Yanayoongelewa hapo maana yake amefaulu kuwa mwajiriwa.
These that are being spoken there. He has qualified to be.
Amefaulu kwenye kila anachopewa kufanya.
He has qualified to be done to do what he has been asked to do.
Hello.
Amen.
Hebu mshike yako, mwangalie yako, mwambie katika kile unachopewa kufanya unafaulu vizuri.
Touch your neighbor and ask him, in that which you have been given to do, are you succeeding?
Leo nitakuombea rehema kwa Mungu.
Today, I will pray for grace upon you.
Mengi watu wamekosea sana.
Amen.
Mungu akupe rehema katika jina la Yesu Kristo.
God will give you mercy in the name of Jesus.
Lakini kuanzia leo kila jambo unalopewa kufanya ukafaulu katika jina la Yesu Kristo.
But from now, everything that you are given to do, you go and succeed.
Kila unalopewa kufanya chini ya mtu ukafaulu katika jina la Yesu Kristo.
Everything that you are given to do under somebody, go and succeed in the name of Jesus.
Hello. Aha, endelea.
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara.
Aha. Mtoto wa Yese ambaye ni stadi ya kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita. Ananena kwa nini jamani?
Kwa busara.
He speaks in wisdom.
Wote sema ananena kwa busara.
Speaks in wisdom.
Hodari wa vita, ni mtu shujaa, ananena kwa busara.
Yes. Yes. Mtu mzuri.
Yani wakiangalia laini yake iko sawa.
When you look at his line, he's okay.
Wakiangalia laini yake hana uvivu.
When you look at his line, he's not lazy.
Kwenda hatua nyingine, kuna mahali lazima ufaulu chini ya mtu fulani.
To go to another level means you must succeed under someone else.
Amen.
Unanielewa tunasema?
Do you understand what I'm saying?
Mungu analiangalia sana hilo.
God looks at that.
Kwenda hatua nyingine ya maisha, nataka Mungu akusaidie.
To go to another level of life, God must help you.
Kila unapofunguliwa mlango, mtu akakuamini kufanya jambo, lifanye kwa bidii yako yote.
Every day you open for a door, and God trusts you to do something, you must do it with all your will.
Hata kama unaona ni kama hata kulipa sawa sawa, lakini unachokifanya kina faida kwenye hatua ya maisha yako.
Even if you see, it's not that he will pay you for what you're doing has got a profit in your life.
Na usipokifanya kina hasara kwenye hatua ya maisha yako.
And if you do not do it, it has a loss in the stages of your life.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Mnanielewa? Iwe biashara ya mtu, iwe kazi ya mtu, iwe maisha ya mtu, iwe ni chochote.
Could it be someone's business, someone's work, could be someone's life? Whatever it is.
Ona, huyu ni Daudi.
Look at this, it's David.
Baba yake amlipi chochote, lakini anachunga kondoo.
His father does not pay him anything. But he herds the sheep.
Anachunga nini?
He herds the sheep.
Simba anakuja, badala Daudi ajifiche, Daudi anasema hivi, nasema Daudi hutokea nje, humkamata kondoo akimnyang'anya, na simba akimrukia, Daudi humshika.
The lion comes. Instead of David hiding, David says, David, come out. He takes a sheep and the lion, and when the lion comes at him, he's a kid, but he kills a lion.
Ni kijana lakini anamuua simba. Maana yake anahatarisha maisha yake hata bila mwenye kondoo kujua.
It means he endangers his own life, even without the owner of the sheep knowing.
Unanielewa?
You understand?
Hapa tulipo hapa, naona nisikiliza, hakuna mtu mdogo hata mmoja.
Where we are here. I knew who is listening to me. There is no one small.
Amen.
If there's not a single person who is small.
Hakuna aliye chini hata mmoja.
There's no one who is down. Not a single one.
Ukifuata kanuni hizi hautakuwa chini hata siku moja.
Follow the principles will not be down, even one day.
Mungu amekusudia uwe juu katika jina la Yesu Kristo.
God has destined for you to be huge.
Unafaulu vipi sasa?
How do you succeed now?
Ni hivi ninavyokupa njia hizi.
This is how I'm giving you this easy way.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Right now is our time to